Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. Now, once more, I want to thank you for your good and nice support you are giving me. So today, I am somewhere. I want to show you some mistakes people you do usually do. But before that, let me inspire all of you who are aspiring to build or who are aspiring to do any construction related issue that everything is possible. The problem with us, some of you or some of us, we are sleeping too much. So poverty is generated at the bedroom, and the way you sleep prophesies. It's always a prophecy about your life. So if you choose to sleep today in your youthful days, then you will be awake in your olden days trying to solve your issues. I'd rather tell you not to sleep right now, to be awake and solve your issues so that when it comes to olden days, are days of just resting, hapo sasa utakuwa unapumzika ukienjoy maisha. So some of you are sleeping as if you are competing with the dead. Live sleeping for the dead. We are, because we are still alive, let's do our things, our issues. Let's do our all things we aspire so that we make sure that we are moving in the right direction. So whoever is aspiring to build, this is your chance, this is your time, and you have Ken here who is here ready to give you whatever you want, advice, quotation, and the service so that unaweza fikia azimio yako. Sawa, I want to make sure that every one of you becomes successful in the construction sector. Kwa ile story tumekuwa tunaongea all along, some of you have become experts, have been talking about construction related issues, and you have learned much, much more up to the stage we are right now. And today I want to talk about something called hidden roof. I know most of you don't love hidden roof because of its challenges, but for now I'll be showing you the mistakes people do while building hidden roof, whereby zinafanya hidden roof inakuja kuonekana kama si kitu stable. But hidden roof, when it is well made, it's also a nice roof and it's also cost effective because it uses little timbers, zile frames and little mabatis. Pia its labor is very simple, though you'll have to go an extra cost of building the gables using bricks or blocks. So come with me as I take you to this hidden roof tour, as I show you the mistakes and the goods about hidden roof. So come with me as I take you through this. So I'm somewhere whereby a hidden roofing job was done, but hidden roof requires some discipline from all the parties. It requires sanity from the fundi and the client, the owner of the house. So hapa we have a house which was built, na hii ilitumiwa hii kitu inaitwa plain sheet rather than the concrete gutter. So to me, I'd prefer whoever wants to build a hidden roof to use a concrete gutter rather than using this plain sheet. Though kwa sababu mambo ni tofauti na kupunguza gharama, huwa inabidi mtu anatumia kitu kama hii, but I don't prefer this on large houses like this one. So kama ingekuwa ni nyumba tu kadogo, a two bedroom or a one bedroom, hiyo ukitumia hii plain sheet iko sawa. But a three bedroom hidden roof, you need to use a concrete gutter for you to get a nice results. So hii nyumba ni ya hidden roof, na sasa hii kitu nimeongelea about sanity. Kwa wale wa Kristo, you know cleanliness is next to godness, and hapa kuna usafi. As you can see this plain sheet gutter imejazwa na mchanga. Hii yote ni indiscipline na kutokuwa na usafi kati ya party ya wale mafundi ambao walikuwa wanafanya finishing here. So unaweza pata fundi amefanya kazi yake ya hidden roof vizuri, imeingiana vizuri, but yule fundi ambaye anakuja kumalizia hizi gable hizi kujenga anawacha uchafu. Haya mabati hayafai kuwa na hizi uchafu hizi, unaona hizi mchanga. By the time hizi gable zinajengwa, inafaa ziekewe magunia. Once umemaliza kazi, you clean the iron sheet, you clean the surface, Ku make sure kila kitu inabaki sawa. Hii plain sheet, hii ni metal sheet ambayo ikishikana na hii mchanga na hizi vitu zote zinawekwa chemical ya kupreserve that cement ikae for a long time itumike. Sasa ikikaa hivi, zikija zishikane na zipatane na maji, maji inaziingia, hizo chemicals zinapiga backfire, zinapiga kutu, hii plain sheet inaoza. Ikioza ndio unapata nini? Inabidi mwenye client arudi tena kwa soko upya. That's what we are avoiding. We are trying to avoid in every day of work we are on your site. Tunajaribu kuangalia tukifanya kazi tukiangalia kesho, how will this thing look like tomorrow? So another hint about hidden roof, hizi mabati huwa tunatengeneza zinaenda zinaunganishiwa pale. That's a joint. Let me use this side. Huwa tunatengeneza inaunganishiwa hapo tena pale. Hizo ukiangalia vizuri, hizo ni joints za mabati. When building a hidden roof, because we have to leave a room for repair, and the most thing repaired on hidden roof is this, the gutter itself. So tuna prefer ile bati ndogo, that joint to be on the gutter side, so that in case you decide to change this gutter, the plain sheet one, unang'oa hiyo tu ka joint, hiyo mabati inakuwa ni ndogo huku chini, inakupea a room for repair. So when you put the large mabati hii side ya chini, when you come for repair, then itakubidi ung'oe a large size, na hiyo sasa inaweza leta shida ingine mpya kando na ile shida ambayo imekuwa kwa hiyo nyumba. So when hidden roof requires expertise, hii haitaki broker. Ukileta broker hapa, mambo yako itakuwa mbaya. Hii you make sure you have the fundi who has the experience ambaye atafanya hiyo kazi yeye mwenyewe. Another thing about hidden roof, hii gables hizi ambazo zinajengwa inafaa zikishamaliziwa kujengwa, huku ndani ziekwe nini? Waterproofing cement, zitengenezwe nayo ikuwe finishing, kwa sababu hii maji ikiendelea kukaa hivi kwa ukuta, hii area unaona hii, this is what, hii ni maji. So mvua ikiendelea kunyesha inateremka hivyo, inaanza kudrain ndani ya wall polepole, unaona wall inakuwa ni baridi. And when the wall is cold, unapata nini? Rangi ndani ya nyumba inaanza kupeel. That's what causes the peeling of the paint on the wall. Hiyo ni maji. So to avoid that, you have to make sure everything is done well and good. So hizi gable inafaa zitumie waterproofing, alafu zipakwe ile rangi ile, kuna ile rangi ya waterproof ile nilisema, I'll be indicating it here. Hiyo iekwe, na pia hizi mabati zifanyiwe usafi. So kufanya usafi wa hii mabati ili kuavoid pia scratching of this shade color from the manufacturer, inafaa by ile time plaster inafanywa, kama bado kila kitu iko raw, hii simiti haijakauka, inafaa ipanguzwe hiyo wakati. Now look at this. Hii inakuwa ni kitu mbaya sababu tu ya ufundi. So when you are choosing who to give your job, make sure you consider everything, sababu mimi sitawajengea nyinyi wote. Some of you mtajengewa na wengine. So when you are choosing whom to build for you, consider such a like things, because huku ni juu and the fundi will be very much aware kwamba hautafika huku, you as the client. You are not an expert kwa kupanda, na pia maybe you are afraid of heights, so hautapanda, but wakikuacha na kitu kama hii, they will be messing you up. So make sure the person who doing this job must do it with passion, awe anaipenda, anaifanya not just for the sake of money, but for the sake of workmanship. When the workmanship is pure, everything becomes clear. So as for now, I'll be taking you inside tuone, niwape house tour ya hii 3 bedroom hidden roof, muone vile inakaa. You can choose the plan but not choose the roof, or you can choose the roof and change the plan ili muione. Whoever is interested, mimi Ken niko around, niko area ku make sure mambo yenu yote inakuwa iko sambamba. So I'll be going inside to give you the house tour of this 3 bedroom hidden roof. Kwa hiyo kazi za ndani mimi naona zilifanywa vizuri, the finishing was good, was pure, and make sure you contact an expert.
Contractor should be also a fundi mwenye anaweza panda juu akuje aangalie hii kazi hawa jamaa wanafanya juu ni nini. But if you just choose somebody else, hivi ndio vile nyumba yako itaachwa juu. So just look at this. All these are iron sheets. Hii ni pesa. These are money, but what was done here is unprofessional. So let's go inside. So hii nyumba hii hidden roof imefika station ya kupakwa rangi na so wako painting, but before tuongee mambo ya painting, wacha nionyeshe how it looks like interior, how the rooms were partitioned, vile kila kitu iko. So ndio hii ilifanyiwa molding na saizi wameanza kuweka painting, eh? Mapainter wako na another secret about painting is that all exterior paints are emulsion. Najua hivyo, but we shall come on that later. So this is Dove Grey. Hii ingine hii white, this was just an undercoat ile ambayo iliwekwa na inaendelea. So let me take you inside. Hii nyumba iko na open veranda just like any other house, but now the difference is only comes to the roofing. So here is the veranda, ilishawekewa madirisha na pia glass ni za one way. So ukiingia just direct inside, hii ni ile for the lovers of a large bedroom. Hii haina kitu tunaita dining, yani iko na dining but sasa ni wale watu wanapenda large sitting room. So this is a very large sitting room measuring 24 by 18. So this is a very large, large, large hall na saizi inatumika kwa storage ya whatever, na hiyo ni private property. So hii tunataka kuweka kitu inaitwa gypsum, na vile huwa naambia about gypsum, we have what we call the channels and the studs, hizi ambazo tutakuwa tunatumia kuweka gypsum, na as obvious gypsum huwa tunatumia blundering ya mbao. Hii one iko stable, iko firm na iko cost effective comparing with this one, sababu huku juu tutaweka wiring, tutaweka ile pipe ya maji ya kwenda kwa mashawa, na hata hizi ni zile PVC pipe ambazo zitatumika kwa mambo ya plumbing kule nje. So as we are continuing this project, najua hapa kuna mengi mazuri. So people do ask, ni lazima ukuwe na stima ndio uweke gypsum? No, if you have a source of power, we have rechargeable drills whereby we usually charge and recharge, na tunazitumia kwa ajili ya gypsum fitting. So hii ndio hiyo large lounge. So the lovers of large lounge, hapa kuna challenge. The plan is, kuna plan ya hii nyumba na tutaelekeza. So let me go back on this side. So ukiwa huku unapata ile dining ndio ile pale, na hii imewekewa plaster. So next ni ile skimming na painting. So kuna dining. I don't know which side to go first, but twende jikoni kwanza kwa sababu ya njaa. Tuingie kitchen. Ukiwa kwa dining kuna hii serving window very wide and open ambayo itafanyiwa finishing. Huku kuna the kitchen ambayo pia ni kubwa, na ni kubwa hivyo na imeshikana na back door. Ukiwa kwa kitchen hapa kando kuna pantry whereby to me the pantry was somehow small, eh? It was somehow small comparing with the size of this house. So hii ni a well planned and organized client, amejipanga na anasonga vizuri. So this one is the kitchen ambapo ni refu, it is rectangular shaped, eh? Measuring 18 by 12. This is a very large, good, spacious kitchen. So kutoka hapo tunakuja huku kwa the first two bedrooms, zile ambazo huwa ni za watoto ama za mgeni anaweza tumia. Ukiingia hapa kuna an opening ambayo mbele yake imejifunika na ukuta. So ukiwa hapa mlango ziko adjacent. Hapa naingia kwa one of the bedroom, but sasa tunaonyesha ile ya mbele. Ukienda hivi unapata hiyo ni bedroom.
Eh? Hiyo sasa is one of the bedrooms ambayo pia ina measure 13 by 10. It's also a good bedroom, iko na dirisha. Hii dirisha iko na, by the way, nowadays mambo inabadilika. Hii dirisha ukiangalia hapo juu, hiyo kichungu, that is the ventilation. Hiyo the ventilation of that window, hiyo inasaidia kuingiza hewa kwa hii nyumba. The occupant wa hii room awe na hewa ya kutosha. Hii bedroom iko na bafu yake, though somehow ndogo, but it has its own washroom from inside. Wewe ukiwa hapa ndani mambo yako imekamilika, though the washroom is somehow small. So huku juu hii side ingine kuna the other bedroom, si master, hizi za complete the three bedroom. Hii pia iko na its own window na pia iko na bafu yake, washroom yake iko hapo, whereby zote unapata ni kila room na bafu yake. So whoever loves this plan, this plan to me is good, na kila mtu ana taste yake. Maybe you will differ with the roofing, which is a hidden roof, or you will love it. So tunaweza iboresha vizuri, or yani whichever you say, mi nitakuwa hapa ready kukujibu na ready ku make sure tunafanya hiyo kitu unayotaka. So hapa naingia sasa kwa master bedroom. Master bedroom kwa hapa ambayo nayo pia ni huku kumefungwa. Let me try to open the window. Huku kwa master bedroom kuna wate mwangaza hapa. It's also just a standard room, measuring 12, yes, by 13. It's one of a kind also, na pia imetoshea vizuri kwa service za bedroom. Hii pia tunataka kuweka gypsum, make sure itakaa smart maridadi. So kitu ile imenichangamsha na kunipea hapa furaha ni hii washroom ambayo ilijengwa kidesign. Ukiingia you get a walk-in closet or the wardrobes will be here, eh? Alafu the bathtub or this one haitakuwa na bathtub, the shower will be here. Ndio hii ilishafanyiwa piping na ilishafanyiwa nini, eh? Plumbing zote, sasa ni fittings zilibaki. So hii unaweka manguo huko huko ndani when you are in the bedroom, ukioga una change, wewe ukija hivi ukichukua viatu, ukitoka nje kwenda kufanya mambo zako. So whoever is interested in this and the lovers of hidden roof, here is your chance. Now this was is a bungalow hidden roof. This is a three bedroom house, a bungalow one. The house is very large, the rooms are very large. I have the measurement and the plan which I can share with you if you feel like. So let me give you the exterior part, but ujue saa hii iko kwa painting, itabadilisha sura tena baadaye.